Tulipo leo tumekuja kushuhudia kazi kubwa na njema ya kuwasambazia wananchi maji katika maeneo yao. Wilaya yetu ya Geita tunazo kata 50 ambazo wananchi wanahitaji maji. Tuna vijiji takriban 158 vyote wananchi wanahitaji maji. Tuna vitongoji 640 kote wananchi wanahitaji maji. Na ili maji yaweze kupelekwa kote huko, tuna mamlaka mbili ambazo zinasambaza maji. Tunayo mamlaka ya usambazaji wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, lakini pia tuna mamlaka ya mji hapa ambayo inasambaza maji kwa maana ya GEWASA. Katika kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais ametuwezesha fedha za kutosha ili kuhakikisha kwamba maji yanatawanyika kwenye maeneo yote. Tukianza na wenzetu wa RUWASA ambao wanafanya kazi kubwa ya kupeleka maji huko pembezoni kwa maana ya vijijini, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka yake 4 ametuletea fedha jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 23 laki 7 15 ambazo zimesambazwa katika maeneo yetu na miradi ya maji mbalimbali imejengwa na wananchi wanaendelea kunufaika na huduma ya maji kwenye maeneo hayo. Jumla ya miradi 19 katika kipindi cha miaka 4 imekamilika. Miradi 10 inaendelea kujengwa. Visima 23 vimeshachimbwa na sasa hivi tunaendelea na kazi kubwa sana ya kufanya utafiti wa maji ambayo yanapatikana chini ya ardhi, takriban vijiji 40 tunaendelea na kufanya utafiti ili tuone kama tuna maji ya kutosha. Lakini kwa wenzetu wa GEWASA kuna kazi kubwa sana imefanyika. Ukiachilia mbali mradi huu ambao mkurugenzi wetu wa GEWASA ameuzungumzia, lakini bado kuna fedha nyingine nyingi ambazo zimeletwa katika kipindi cha miaka 4. Ndani ya miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mamlaka hii ya GEWASA imepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 363 zimeletwa, laki 789 na 624 zimeletwa katika eneo letu. Sasa unaweza ukaona kule ametupelekea bilioni 8 na milioni 20. GEWASA ameleta bilioni 8 na milioni 363 laki 789 na 624 ambazo zimetawanywa kwenye maeneo mbalimbali. Bilioni 6.3 zimekwenda kule kusambaza maji Katoro Buseresere. Bilioni 1.7 zimepeleka maboresho ya chujio la maji kule Nyankanga. Lakini wameletewa fedha milioni 280 mradi wa maji wa Buko. Kuna milioni 400 kwa ajili ya mradi wa maji Bulela Shiloleli Nyanseke. Unaweza ukaona ni kazi kubwa imefanyika kwenye maeneo yetu.
Tunapambana wote kuhakikisha mradi unakamilika bila wizi wa aina yoyote na hatimaye mradi muda waliopewa waweze kukamilisha katika muda mwafaka. Lakini pia tumekuwa tukigawana hapa maji mjini hapa, tumekuwa tukigawana maji yapite mtaa huu leo, kesho yapite. Mradi ukamilika, hakuna kugawana tena maji. Nadhani maji yatakuwa ni moja kwa moja, ni kutaka tu maji, unafungua maji yanakuwa ni masaa 24 yanapatikana.
Kweli tuna kero kubwa ya maji, lakini huu mradi utakapokwenda kukamilika, kweli wakina mama tutafarijika sana, kwani ni shida kubwa sana ya maji ambayo tunaipata, kwa sababu maji tunakuwa tunapata kwa kiwango kidogo, lakini huu mradi utakapokamilika naamini tutapata maji mengi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mradi huu kwa kifupi umeanza Aprili mwezi wa Aprili tarehe 11 2023, ambapo mkataba wake ni dola milioni 53.4, zaidi ya bilioni 120. Mkandarasi wa mradi huu ni kampuni ya Afcons kwa kushirikiana na Vijeta. Mtaalamu mshauri manake consultant ni WAPCOS. Mradi huu ni wa miezi 32, maana yake tumepanga kukamilika kufikia Disemba 2025. Mpaka sasa mradi umefikia asilimia 53 hapa tunapoelekea, na mradi huu unahusisha kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza itakuwa kutoa maji lita milioni 46, kutakuwa kuna kitekeo ambacho eneo la Senga Ziwani. Pili, kutakuwa kuna mtambo wa kutibu maji ambao utaweza kusafisha na kutibu lita milioni 45 kwa siku. Pili, kutakuwa kuna bomba za kusafirisha maji na kusambaza karibia kilomita 70 ambazo ni kubwa. Pia kutakuwa kuna matenki matano. Tenki la kwanza litakuwa na lita 200,000, tenki la pili litakuwa na lita 700,000, tenki la tatu litakuwa na lita milioni 1, tenki lingine ambalo lina eneo ambapo lina lita milioni 2 na tenki la hapa lina lita milioni 5. Matenki manne yote yamekamilika, limebaki lita milioni 5 ambalo litakamilika mwezi huu wa 4. Mradi huu ukikamilika, kwa maana yake kwa mwaka huu 2025 utaenda kutoa maji kwa asilimia 100 kwa wakazi wote wa mji wa Geita. Ilani ya chama inatutaka asilimia 95.
Kwa mwaka huu. Kwa hiyo sisi tutaenda kuivuka, kwa maana mradi huu utakuwa na reserve ya maji pia mpaka kufikia 2040. Mahitaji ya sasa ni lita milioni 22, tunaenda kuzalisha lita milioni 5, lakini sasa hivi tuna lita zaidi ya milioni 8 tunazozalisha. Kwa hiyo tutakuwa na ziada zaidi ya lita milioni 30 kwenye reserve yetu kwa wakazi wote wa mji wa Geita ambao ni kata 13 sasa hivi na vijiji 19 ambavyo vitapitiwa na bomba kuu likitokea eneo la Senga, kwa maana vijiji hivi vitakuwa katika halmashauri ya Geita, maana yake Geita DC tunaita.